Aje namshangaa Mungu nikimwona mtoto huyu. Mama tueleze bwana walikuwaje? Wangapi walimshuhudia mtoto huyu? Alikuwa kilema, mlemavu.
Alikuwa kilema na inama mgongo.
Hebu jaribia mama, alikuwaje?
Alikuwa anatembea hivi.
Miguu ilikuwaje? Nasha miguu.
Na huko alikuwa anasikia kama kuna.
Jamaa alikuwa hivi, hatembei. Wiki nikasema vilema lola dina vilema, sio viwete, sio wale wenye stroke. Nikasema vilema miguu. Wangapi waliona? Zaidi ya watu 17 vilema wenye kifafa nini mikono. Jana kaona mtu mmoja Tegeta kaniletea mtoto alikuwa baada ya kuona mwenzake amepona. Hebu njoo mama. Uliona wenzako wamepona watoto wao waliokuwa vilema na umeona wamenyoka. Njoo mama. Kwa nini ulileta mtoto? Uliona nani ametendewa?
Nasikia kwa watu.
Una jirani zako pale uliwaona pale Kunduchi na wametendewa mtoto wao amenyoka.
Ndio.
Mama nani ulimuona mwanae amenyoka alikuwa naye kama huyo?
Kuna watu pale walikuwepo ndio walikuja kuniambia.
Watu wa pale Kunduchi wenye watoto walemavu kutoka tumboni mwa zao wanne walinyoka miguu. Mama na akasema na mimi nipeleke ngoma. Nikamwambia jana kanipa. Sio lezo kijana napeleka ratiba mimi. Napeleka ratiba na Mungu. Niliomba yeye tukamwacha. Akashangaa kwa nini ameniacha. Uongo kweli? So kila siku Jumapili natangaza leta vilema. Nabii anafuata dira ya Mungu. Sema pale mwana atanyoka huyu. Jumapili kama aliona mtoto ambaye mlemavu kabisa, alinyoka kunyoka, alitembea kutembea. Sasa na huyo pia atatembea, subiri wakati wake. Hapa hapa kaja juzi. Jana sikuwa na ratiba kuombea mimi vilema, sikuwa na ratiba hiyo. Mungu ni wa ratiba. Lazima ujue kanuni, majira na wakati. Kila siku kwetu anatenda. Juzi wiki hii Mungu ametenda sana. Wangapi wameona Mungu alivyotenda? Toka Jumatatu, toka Juma ngapi? Ameleta yule baba kutoka Mkolani, Mwanza, mwenye kansa koo na ukimwi kapona. Wangapi mmeona aliyemleta kidedea aliyekuwa amepata ajali mwaka jana mwezi wa 9, hakuona jua, hakuzungumza miezi yote mingapi?
9.
8, huwa 9. Wangapi alimuona? Watu walitetemeka, wamefunga kwenye mchuka nyeupe kama sanda. Kweli sio kweli? Hafungui macho, haoni, haongei kwa miezi 9. Wakamlaza hapa. Wapendwa, alisimama kusimama. Macho yalifunguka ya kufunguka. Mambo ya wiki yametendeka hayo. Mungu anasema tena kufanya shangwe na furaha ilipaswa. Kwa kuwa huyu ndugu huyo alikuwa amekufa naye amefufuka. Alikuwa amepotea naye amepatikana. Kufanya shangwe na furaha ilipaswa kutoka.
Amen.